Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, kuna msemo unasema mwenzako akinyolewa zako tia maji bana eh? Ambao usemwa na wahenga, lakini ni msemo ambao una maana sana bana. Hasa bana, kikubwa ambacho kimemeki headline bana ni kitu ambacho kinamhusu sasa bidada huyu Zari the Boss, Zari Hassan, lakini bila kumsahau tena Tanasha Donna bana eh. Mambo amekuwa mengi sana kwa kipindi hiki ambapo Tanasha Donna amekuwa akitrend sana kule social media, ambapo tumeona picha zake za photoshoot ambazo zinamuonesha akiwa mjamzito bana eh, kama ni maandalizi fulani hivi ya kupata mtoto huyu bana. Sasa bana, mambo yamekuwa mengi sana kwa kipindi hiki tena bana eh, ambapo tumeona sasa kama kuna ushindani huku timu Tanasha, lakini huku timu Zari the Boss Lady bana. Lakini mambo haya bana yametokana kwamba na huyu Diamond kwamba ndio amesababisha mambo haya yatokee kutokana na vitu ambavyo vimetokea. Tunajua fika kwamba Zari the Boss na Diamond Platnumz ni watu ambao wamedumu sana kwenye mahusiano yao. Hata hivyo bwana, mwanadada Zari the Boss Lady bana, huko Uganda kuna kitu kikubwa ambacho anakifanya bana eh. Natamani ujue kwamba kitu gani sasa ipo kifanya huko Uganda bana. Kitu kikubwa sana. Lakini bana, nataka nianze na hapa kwamba mpaka hicho kitu amekifanya Zari the Boss Lady huko Uganda kimekwaje kwaje. Kama na kumbukumbu bana, kuna interview moja ambayo walifanya Zari the Boss Lady ambapo alizungumzia vitu vingi sana kwamba Diamond Platnumz vile vitu ambavyo amewahi kumfanyia. Lakini kikubwa ambacho mwanadada huyu wa The Boss Lady bana aliongea vitu vingi sana kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mwongo sana. Hata hivyo bana, Chibu Dangote ni mtu ambaye kuwa naye makini sana. Kama ukijua bana vile vitu ambavyo kwa sasa ambavyo anamfanyia huyu bidada huyu Tanasha Donna ni vitu vile ambavyo aliwahi kumfanyia hivyo hivyo Zari the Boss Lady bana. Na hizo picha ambazo photoshoot ambazo Tanasha Donna mpiga peke yake. Sasa kwa kipindi kile bana, Chibu Dangote bana alikuwa amepiga na huyu Zari the Boss Lady akiwa na mimba ya Tiffah bana. Ni picha ambazo zitrend sana kwenye social media. Ni mapenzi ambayo kwa kweli yaliweka historia sana. Kila mmoja bana alitamani awe kama Zari, awe tamani kama awe ndo Diamond nafasi ile, lakini bana haikuwezekana. Sasa bana, hapo mwanadada Zari ndipo akasema kwamba alimconvince sana Diamond Platnumz kwamba bana wafunge ndoa, lakini Diamond bana alikuwa anachenga nyingi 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 sana.
Hello UG, hello YouTube. Queen Bey is here. Hello, hello, hello.
Kumbe bana Diamond Platnumz ndiye mtu wa kwanza kumtafutia vigezo vya uongo uongo huyu Zari the Boss mpaka akampiga chini bana. Ndipo anavyosema huyu bidada Zari the Boss Lady kwamba Diamond Platnumz bana ni mtu ambaye alikuwa anamtafutia sababu za ajabu ajabu, akisema tufunge ndoa hivi, mpaka akaamua kusema Zari alikuwa ananisaliti, lakini ilikuwa ni story ambazo zilikuwa za uongo bana eh. Mwanadada Zari the Boss Lady anasema kipindi kile yupo na Diamond Platnumz kwenye mahusiano hakuwahi kumsaliti kabisa mume wake bana. Yaani maneno ya mwanadada Zari the Boss bana eh. Kipindi kile bana yupo na Chibu Dangote bana. Anaongea haya mambo sasa kwamba Diamond Platnumz bana akimchoka mtu wa mtafutia mtu sababu basi eh. Ndo kama vile kama amemtafutia Zari sababu nyingi kwamba bana ndo kama hivyo unatoka na nani unatoka na nani mpaka wakafika wakaachana. Lakini Zari anasema hakuwahi kutoka na mtu yeyote kimapenzi alivyokuwa na Chibu Dangote bana. Sasa bana, kwa kipindi hiki tena sasa tunaona kwamba Diamond Platnumz moto tunamuona akiwa yuko busy kabisa na Tanasha Donna, wanapeana mapenzi moto moto bana eh. Lakini ndo kama hivyo Zari the Boss Lady anasema bana anatabiri bana haya mambo naye atakuja kumkuta kama aliyomkuta mwenzake. Sasa japokuwa Tanasha Donna sasa hizi bwana yuko busy na Diamond nini, wanapeana mapenzi mazuri mazuri. Mwanadada Zari naye ndo hivyo aliongea kwa maneno ya uchungu uchungu kwamba Diamond Platnumz ndo alivyo bana akikuchoka atakutafutia sababu basi. Ndio kama hiyo tunaona kama familia ya kina Chibu Dangote wanampenda sana Tanasha. Kuna video moja hivi tumeona kwamba Tanasha amekuja hadi kwa mamake Chibu Dangote kama ni mtu ambaye anadeka kwa mama mkwe vile, wanapenda sana. Lakini Zari the Boss naye alikuwa hivyo hivyo eka kwa mama Chibu bana, lakini mambo alipofika moto kawaka bana, wakampishana. Ndipo sasa tumeona kwamba Zari the Boss bana amekuwa ni adui mkubwa sana wa familia Diamond Platnumz. Lakini zamani walikuwa ni watu wa karibu sana wakina Esma Platnumz hao tumewaona, umeona walikuwa ni watu ambao wapo karibu sana na Zari, walikuwa wanamsifia sana kwamba katika mawivi zangu Zari ndio mtu peke yake bana. Wanakuambia bana, tunajifunza kupitia papa duniani. Mwenzako bana upitie mabaya sana, unatakiwa nawe unajifunza sasa kwamba binadamu ni wabaya, kwa sababu tunaona tena.
Familia ya Diamond Platnumz wanamsifia sana Tanasha kwamba ni mtu ambaye ana tabia nzuri. Lengo na madhumuni wanamsifia Tanasha Donna bana kwa sababu yupo nayo karibu. Naye Zari the Boss walikuwa wanamsifia hivyo hivyo. Lakini mimi nasema kitu hichi chote au vitu vyote ambavyo vinatokea ni Diamond Platnumz mwenyewe ndo anavitengeneza kwamba vitu viwe hivyo bana. Hasa kikubwa sana ambacho sasa kimetokea bana pande za huko Uganda. Basi tukiwa tumeona kwamba Tanasha Donna bana yuko busy na Diamond Platnumz na nini na nini, basi bana unaambiwa huko sasa Uganda bidada huyu sasa ambaye ni mke wa zamani wa Diamond Platnumz maarufu kama Zari the Boss Lady Mama Tiffah. Umeona Mama Tiffah bana unaambiwa kwamba ameenda Uganda huko kumtambulisha mtu nyumbani kwao huko kwa ajili ya kuolewa. Sasa ndio huyu King Bae bana, ni mtu ambaye kwa muda mrefu alikuwa kwenye mahusiano bana. Sasa baada ya kuwepo kwa muda mrefu kwenye mahusiano, ama mwana avunje ukimya bana baada ya kufanya vitu vingi sana, kununuliwa nyumba na nini na nini, basi unaambia mwanadada Zari the Boss kama kumbeba mwanaume huyu ambaye ni King Bae na kumpeleka huko pande za Uganda kwa ajili ya kumtambulisha kama mume wake mtarajiwa. Huku Tanasha Donna bana akiwa naye anajiongeresha kwamba anatamani sana, nampenda Diamond Platnumz, anatamani akizaa mtoto huyu tamani azae au amwongezee watoto wanne amzalie, yani Chibu Dangote bana. Ndio hivyo bana. Bidada huyu kakorea. Sasa bana ndio hivyo na Zari the Boss Lady naye moto Uganda unawaka.
Hello UG, hello YouTube.
Ndio bana, ndio hivyo bana. Bidada Zari kampeleka mwanaume bana.
Queen Bey is here.
Kama kuna clip ya video hiyo hapa ambayo unaiona hapo ni video ambayo inamuonesha kama kuna ugeni unakuja nyumbani huko pande za Uganda.
Hello, hello, hello.
Kwa mwanadada Zari the Boss Lady bana, tunategemea bana afunge ndoa naye aishi kwa amani na huyu mpenzi wake bana ambaye nitakuwa ni mume wake mtarajiwa bana. Kila la heri kwa mwanadada Zari the Boss, lakini pia kila la heri kwa Tanasha Donna. Watu wategemee pengine mizozo hii itaisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao kidogo wanafuatiliana sana kwenye social media. Japokuwa kukwambia mapenzi ya kweli bana, mapenzi hayafi bana, yanazimia kwa muda. Unajua bana, Diamond Platnumz naye pengine kuna vitu vingine anavimisi sana kupitia kwa huyu mke wake wa zamani Zari the Boss Lady. Lakini vile vile naye Zari the Boss Lady bana anaonekana kuna vitu vingi anavimisi kupitia kwa huyu Diamond Platnumz bana. Kwa bana ndo kama hivyo naambia huko Uganda bana, watu wamepokea mkwe huko, mkwe kaja kutoa posa kwa ajili ya kumuoa mwanadada huyu Zari the Boss Lady, kwa sababu tuliona ni muda mrefu Zari alikuwa anaonesha clip ya moja hivi akiwa amevaa kama pete ya harusi bana, kama anaenda kuolewa, lakini kumbe bana ilikuwa ni maandalizi ya harusi ya huyu mume wake ambaye anajulikana kwa jina la King Bae, ambaye nasikia ni tajiri mkubwa huko, yani huko ni bonge la tajiri na bilionea kabisa huyu, nataka muoe Mama Tiffah bana.
Hello UG, hello YouTube. Bay is here. Hello, hello, hello.
Ndio hivyo bana, tunajiuliza sana kuna Chibu Dangote imekwaje kwaje Chibu paka aliamua kumwacha mtoto mzuri kama Zari vile.
Hello UG, hello YouTube. Queen Bay is here. Hello, hello, hello.
Zari mwanamke ambaye kwa kweli amebarikiwa kila kitu bana. Zari ni mzuri, ni mwanamke mzuri pia, lakini bana kwa Chibu Dangote bana akaamua kumwacha Mama Tiffah bana. Ndo kama hivyo bana. Kwa ndo hicho kitu ambacho kinaendelea kuna social media kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu bidada huyu Mama Tiffah bana. Sasa bana, baada ya hapo tena kuna kitu kingine ambacho kimeshangaza bana, kwamba bidada huyu Hamisa Mobetto naye bana anaonekana bado anampenda Chibu Dangote. Hamisa Mobetto bana aliamua kujirekodi video moja hivi ambapo utaiona hapo mbele na kuongea kwamba kuimba nyimbo moja ya Christian Bella ambayo inahusu mambo ya usaliti usaliti. Bidada huyu Hamisa Mobetto bana aliposti clip moja ya video huku akiwa kujirekodi na kuimba kwamba kumbe wewe ni msaliti, umezoea kuonja huku na huku bana. Ni nyimbo moja ambayo ilikuwa inamwimbia Diamond Platnumz bana, kwamba Diamond pengine aliwahi kumwahidi kwamba nitakuoa, nitakupenda, lakini mambo yamekuja kubadilika kuwa tofauti na jinsi huyu bidada Hamisa Mobetto alivyotegemea kwamba ataolewa na Diamond Platnumz. Kumbe Diamond bana ni mtu ambaye anakuahidi, ndio hivyo akaisha kuzaa naye tu kamwacha bana. Kwa watu wengi sana mfano upo wa kuiga kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaharibia dada zetu, pengine umeona, anadanganya kama Mati amemzalisha watoto wawili wote mpaka kaamua kumwacha bana. Kwa ndo kama hivyo bana, Hamisa Mobetto naye ndo kama amerekodi clip hicho hapo kumnung'unikia Chibu Dangote bana, japokuwa kimafumbo mafumbo kwamba kumbe ni msaliti, umezoea Kuonjaonja huko bana. Kwa ndo kama hivyo bana, ndio maana msemo huu nimesema mwenzako kinyolewa zako tia maji bana. Kwamba mwenzako bana ukiona amemkuta babaya sehemu fulani bana, unatakiwa ujirekebishe. Lakini wakina Hamisa Mobetto alikuwa ameona kabisa Diamond Platnumz amemzingua Zari, lakini wenyewe wakakimbilia na wameishia kuwazalisha tu. Lakini pia kwa Tanasha Donna atuombe mabaya, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwa kweli ana historia ya kudumu na mwanamke yeyote yule bana. Kondo haya baada ya mambo ambayo alikuwa amehappen kwenye social media ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na hawa wazazi wenzake, pia na huyu mchumba wake mtarajiwa bana. Watu wanajiuliza, je, kama Diamond Platnumz anampenda kweli Tanasha Donna, kwa nini asimvishe pete au asimuoe? Swali linakuja hapo. Kwa kuwa Diamond Platnumz bana sio muoaji, sio muoaji kabisa. Kama angekuwa anamuoa basi angemuoa Tanasha Donna, angemvisha pete, ameishia kumnunulia tu gari na kumwacha hivyo hivyo bana. Mimi mtangazaji wako nilikuwa nimekuletea hii update card na story ambayo ilikuwa imemake headline bana. Asante kwa kutegea sikio, pia asante kwa wale wote ambao wamesubscribe. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe hapo. Asante.